Katika barua ya viongozi wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere waliomwandikia Mheshimiwa Rais kumwomba awe mgeni rasmi, walieleza kuwa maadhimisho haya yalikuwa yana malengo manne. Lengo la kwanza ni kutoa hamasa kwa Watanzania kuhusu umuhimu wa kuchagua viongozi bora kwa kuzingatia kuwa huu ni mwaka wa uchaguzi. Lakini pili ni kuhimiza amani na umoja wa kitaifa wakati na baada ya uchaguzi. La tatu, lengo ilikuwa ni kujenga uelewa kwa jamii ya Watanzania kuhusu miradi mbalimbali ya kimkakati inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Na lengo la nne ilikuwa ni kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa mafanikio mengi makubwa yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 ya utawala wake. Na kwa hakika malengo ya maadhimisho haya yanaendana na ndoto na maisha ya baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki na Watanzania mnaotusikiliza, baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alikuwa kiongozi wa pekee sana. Alikuwa kiongozi aliyejaliwa uwezo mkubwa, maono na upeo mkubwa sana, lakini pia kiongozi mwenye msimamo thabiti juu ya mambo ya msingi, lakini pia alikuwa ni mzalendo wa hali ya juu sana. Na anakumbukwa kwa mambo mengi ndani na nje ya Tanzania, na hasa mchango wake mkubwa sana kwa taifa letu, kama vile alivyojitolea kuongoza jitihada za kuwaunganisha wananchi kupigania uhuru wa Tanganyika ambao ulipatikana tarehe 9 Disemba mwaka 61. Lakini pia kuasisi muungano wa Tanganyika na Zanzibar tarehe 26 Aprili 1964. Aidha, ili kujenga msingi wa umoja na amani katika taifa letu, baba wa taifa aliongoza jitihada za kuunganisha makabila zaidi ya 120 hapa nchini na kuchochea matumizi ya lugha ya Kiswahili kama kiunganishi. Baba wa taifa anakumbukwa pia kwa kuweka msingi imara ya uongozi wa taifa unaozingatia demokrasia na kuwezesha taifa letu kuendelea kuwa la amani, umoja na mshikamano. Na kutokana na msingi huo, yeye mwenyewe kwa hiari yake aling'atuka madarakani na alikabidhi uongozi wa nchi kwa Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, hali iliyotujengea utamaduni wa kukabidhiana madaraka kwa amani pasipo vurugu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kumbukizi hii ya miaka 103 ya kuzaliwa kwa baba wa taifa inatoa fursa ya kuenzi mchango wake mkubwa kwa uhai na maendeleo ya Tanzania, lakini vile vile ni nafasi ya kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kuendeleza na kusimamia misingi iliyoasisiwa na baba wa taifa pamoja na viongozi wa awamu zote zilizofuata, na nitaomba niseme mambo yafuatayo. Tunampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha amani na umoja wa kitaifa kupitia falsafa yake ya R4 iliyojikita katika kujenga upya, kufanya mabadiliko ya kisera, kiutawala na kimuundo, kujenga mapatano na maelewano na ustahimilivu. Na kupitia falsafa hii, Mheshimiwa Rais ameliwezesha taifa letu kuimarisha umoja wa kitaifa, mshikamano, mifumo ya kitaasisi na kiuchumi, na kupanua uhuru wa watu kufanya shughuli zao zikiwemo za kisiasa na za kidini. Baba wa Taifa alisisitiza sana Watanzania kulinda amani na umoja katika nchi. Aliamini kwa dhati usawa wa binadamu na ujenzi wa taifa lisilo na matabaka ya wachache wenye nacho na wanyonge wengi wenye maisha duni. Alikuwa ni muumini mkubwa wa maridhiano, ustahimilivu na ujenzi wa taifa huru linalojitegemea, na aliiongoza nchi yetu kwa misingi hiyo. Lakini vile vile Mwalimu aliamini katika kujenga umoja miongoni mwa nchi za Afrika. Na licha ya jitihada za kuunda umoja wa nchi mbalimbali Afrika kama shirikisho la Senegambia na Afrika Mashariki, yeye Mwalimu na mwenzake Abeid Amani Karume waliunganisha Jamhuri ya Tanganyika na serikali ya watu wa Zanzibar kuwa nchi moja, muungano ambao umedumu hadi leo na unazidi kushamiri. Katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, katika kufuata nyayo za Mwalimu na viongozi wengine waliomtangulia, amefanya kazi ya kuimarisha tunu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao tarehe 26 Aprili mwaka huu utatimiza miaka 61. Na amefanya hivyo, hatua zilizopatikana ni pamoja na kutatua hoja za muungano ambazo hadi sasa ufumbuzi jumla ya hoja 15 za muungano umepatikana. Baba wa Taifa alihimiza kuulinda muungano wetu kwa nguvu zote na kuhakikisha kero zozote zinazojitokeza zinatatuliwa kwa njia ya mazungumzo na maridhiano. Na kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anastahili pongezi kwa kuendelea kuimarisha muungano wetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, Mwalimu Julius Nyerere alitambua mapema umuhimu wa kuwa na miundombinu imara na aliwekeza sana katika ujenzi wa reli ya kati, lakini pia reli ya Tazara. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan naye amefuata nyayo hizo za baba wa taifa, na tunaipongeza serikali ya Mama Samia, maana tangu alipochukua hatamu za uongozi wa nchi yetu aliahidi kudumisha mazuri yote ya awamu zilizopita, na alidhihirisha azma hiyo kwa kauli mbiu yake ya kazi iendelee. Na baadhi ya kazi hizo ni pamoja na uendelezaji na ujenzi wa miundombinu ya kimkakati, kutanua fursa za uwekezaji wa wananchi kiuchumi, kuboresha huduma za kijamii za afya, elimu na maji, kuvutia uwekezaji nchini na kukuza uhusiano wa kimataifa, ikiwa ni pamoja na kuimarisha diplomasia ya kiuchumi. Kati ya miradi mikubwa iliyotekelezwa katika uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ni ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Julius Nyerere, ambao kama tunavyofahamu ujenzi wa mradi wa kufua umeme kwa kutumia maji ya mto Rufiji uliasisiwa na Baba wa Taifa, na kazi ya upembuzi yakinifu feasibility study ya kwanza ilifanyika wakati wa Baba wa Taifa. Hata hivyo, mradi huu haukutekelezwa kwa sababu mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa rasilimali fedha. Lakini ujenzi rasmi ulianza kutekelezwa chini ya uongozi na uthubutu wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa umekamilishwa katika uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mradi umekamilika na umeiwezesha sasa Tanzania kuzalisha megawatt 2115 za umeme na kuongeza kiwango cha umeme katika gridi ya taifa kutoka megawatt 1889.84 mwezi Februari mwaka jana hadi kufikia megawatt 4031.7 mwezi Februari mwaka huu 2025. Lakini wakati wa uongozi wa hayati Baba wa Taifa alisisitiza ujenzi wa miradi ya kufua umeme kwa kutumia maji kwa ajili ya matumizi ya kawaida na viwandani. Na katika kipindi cha utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa miaka mitano 1969 mpaka 74 na 1974 mpaka 79, miradi ya kufua umeme ya Kidatu na Mtera ndipo ilipojengwa. Kwa hiyo unaona ni dhahiri Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anafuata nyayo zile zile za baba wa taifa. Tunafahamu pia mradi mwingine wa